Ugonjwa wa malaria katika eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo sasa umesababisha vifo vya watu 7 huku mtoto wa umri wa miaka 8 akifariki wakati akipelekwa kwa matibabu. Mtoto huyo aliyekuwa akisafirishwa kwa bodaboda alifariki njiani wakati akipelekwa katika hospitali ya Lomut, kaunti ya Pokot Magharibi. Haya yanajiri huku serikali ikisema inawatuma maafisa wake eneo hilo kukabili mkurupuko huo, kama anavyotuarifu Jasmine Wambui.
Hapa ni majonzi tu, kilio cha mama baada ya kumpoteza mwanaye aliyeugua ugonjwa wa malaria. Changamoto za mawasiliano hasa ya simu na barabara mbovu ni vigezo vilivyochangia idadi ya waliougua kuongezeka na kufikia 70% ya wakazi waliopimwa. Wakongwe kama mzee huyu wanalazimika kutembea zaidi ya kilomita 100 kupokea matibabu.
So far we can say it's a malarial, a bit of an upsurge of malaria. Though it is the rapid test that we have done, we have also taken some samples to confirm.
Hakuna mahali ingine yako hospitali hakuna, isipokuwa tu kusikia hii dawa inakuja ndio inakimbiza hii mtoto, sababu hii ndio naona hii ndio imekuwa mbaya zaidi.
Na sasa maafisa wa afya katika serikali ya kaunti ya Baringo wameweka mikakati kulikabili janga hilo, huku wakijigawa katika makundi matatu kuzuru maeneo yaliyoathirika zaidi.
The patients are also many, and compared to the staffs we are having, it's quite overwhelming. We have inadequate number of vehicles as we speak, so our request for now is that if we could still get support from our partners.
Itakumbukwa kwamba mkurupuko kama huu ulishuhudiwa Baringo mwaka wa 2017 ambapo watu 22 walifariki. Serikali ya kaunti hata hivyo imekosa kuweka mikakati ya kutosha kwa kuimarisha vituo vya afya, hatua ambayo inawafanya wakazi kutaabika wakitafuta matibabu.
The facilities are actually, they are not many and they are far apart, more than 30 kilometers one from the other. The one which is being constructed here is not yet complete.
Aidha, serikali ya kitaifa imeahidi kwamba hali itadhibitiwa kuhakikisha hakuna watu zaidi wanaopoteza maisha. Jasmine Wambui, K24, saa 1.